Taasisi ya Restless Development kwa kushirikiana na taasisi ya Voluntary Service Overseas VSO zimezindua mradi wa Elimu Fursa katika shule 12 za sekondari wilayani Lindi, ambapo pamoja na mambo mengine taasisi hizo zinatekeleza miradi na kuchangia maendeleo ya taifa katika sekta mbalimbali zikilenga zaidi maendeleo ya vijana. Mwandishi wetu Isa Masaninga ameandaa taarifa zaidi.
Taasisi za kimataifa za Restless Development na Voluntary Service Overseas ama VSO zimezindua na kuanza kutekeleza mradi wa Elimu Fursa katika shule 12 za sekondari wilayani Lindi unaolenga zaidi vijana. Chini ya mradi huo, taasisi hizo zinachangia kuboresha uongozi wa shule na namna ya kufundisha ambayo ni rafiki kwa wanafunzi na kutoa elimu ya kujitambua kwa wanafunzi hasa katika fursa za ajira kwa kujiajiri ama kuajiriwa na matumizi bora ya teknolojia ya habari na mawasiliano, ambapo mkurugenzi mkazi wa Restless Development Margaret Mliwa alipata fursa ya kuelezea mradi huo.
Taka lile, naomba uanze kujiuliza mtapataje msimamo. Walimu wapo, wazazi wanaweza kukusaidia, na pia VSO na Restless Development ambao tunafanya kazi pamoja nanyi, unaweza kutafuta ushauri wao, unaweza kusaidia. Tatu, naomba fikirie swala hilo sana la ngono. Ngono zembe haifai, itakutia katika shida ambazo hazieleweki, kadhalika itakufanya kupoteza mawazo yako. Na ikiwa basi imekuwa ni lazima uingie kwa ngono, basi inahitaji pia ufanye nini? Ujikinge kutokana na maambukizi ya virusi na kadhalika na mimba za utotoni.
Mgeni rasmi katika uzinduzi wa mradi huo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Lindi Mwantuma Mahiza, ambaye aliwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Lindi Yahaya Nawanda, ambaye alipata fursa ya kuhutubia.
Leo hii tunazungumzia jambo kubwa sana, Elimu Fursa Project. Na mradi huu lengo lake kubwa kabisa, kwanza ninawaunganisha wanafunzi wote waliopo. Kwa hiyo leo tumepata nafasi ya kutambuana.
Victor William ni afisa mradi wa Restless Development na Elvis Chua ni afisa mradi wa VSO, nao wakatoa neno.
Kwa hiyo Restless Development na VSO katika mradi wa kuinua elimu, shughuli zote mambo tunayofanya yanalenga kuwagusa hawa watu watatu: walimu, wanafunzi na jamii.
Na kwa hapa Lindi tunasimamia mradi wa Elimu Fursa ambao tunashirikiana na shirika lingine linaloitwa Restless Development kwa kuinua fursa na ufaulu wa elimu wa wanafunzi katika shule 12.
Mradi wa Elimu Fursa unalenga kuongeza kiwango cha ufaulu wa mitihani shuleni na kuongeza idadi ya wanafunzi hasa wa kike wanaohitimu kidato cha 4 na kuwaandaa wanafunzi kuwa na vigezo vya kiushindani katika soko la ajira, kufikia malengo yao kimaisha na kuondoa umaskini. Nikiripoti kutoka Lindi, Isa Masaninga, TBC.